Simba haijapata mtu sahihi ambaye anaweza kaenda sokoni na kuona mchezaji sahihi na akasajiliwa na club.
Kwanza I agree with alichokuwa anasema Magunga hapa kwamba ukiangalia usajili wao unaweza ukawapa asilimia 75 mpaka 80 kwamba a lot of the 17 players waliowasajili ni wachezaji ambao wameperform vizuri katika misimu yao ya kwanza. Ukimwangalia Musa Kamara ana mistake zake, lakini ndio kipa pia ambaye amemaliza na clean sheets nyingi kwenye kimataifa, yeye ndio alikuwa na saves nyingi pia. Kwa hiyo akipunguza zile mistakes, he is a good keeper. So hapo kuna room for improvement.
Improvement, yes.
Ukiwaangalia wachezaji the likes of kina Mukwala, hata Ateba. Of course mimi toka Ateba anasajiliwa rekodi yake huko alikotoka it alarmed me, lakini ameperform vizuri tukiwa fair kwake, kwa sababu kwenye ligi ya mechi 30 you score double figures, wewe umekuwa na msimu mzuri, kwa sababu pia sio kitu cha kawaida sana kwenye ligi yetu watu kumaliza na magoli 20, na ndio maana katika maybe seasons 10 zilizopita unaweza uka point out Aziz Ki, ukampoint out Kagere, ukarudi all the way mpaka kwa kina Hamis Kiiza.
Sure. Kagere Medi
Yani kuna nyakati kama misimu mitano ambayo watu wamefunga goli with 20 goals plus. Kwa hiyo the mark ya ligi yetu kwa wastani ni magoli kati ya 13 mpaka 17, na ndio maana
Hata Fiston alifunga goli 16
yes,
16.
na top
Msimu wa pili akafunga goli 17.
striker.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo tukiwa fair kwa Ateba, individually hajakuwa na msimu mbaya, especially ukizingatia kwamba this was his first season. Na hoja yangu ambayo nilikuwa naizungumza mwanzoni ni kwamba for me kama kuna mabadiliko ya kufanyika makubwa ambayo Simba wanayahitaji, they need at least a better defensive midfielder kuliko wale walioko, defensive midfielder ambaye hatakuwa one way peke yake, kwa sababu ukimwangalia kwa mfano Kagoma ana room ya kuimprove kwenye jinsi anavyo progress mpira kwenda mbele, ana room ya kuimprove kwenye passing game yake na jinsi ambavyo anaifanya timu irelax kwamba tumeshindwa kwenda mbele, lakini we need to keep the ball, tunahitaji kucheza.
Mandate yani.
Yes, ni kazi ambayo ukimwangalia mtu kama Duke Abuya, Khalid Aucho, Max, they do it better than hawa midfielders wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanahitaji maboresho makubwa zaidi kwenye eneo la midfield and maybe a better center back kuliko Che Malone na Hamza and a better center back kuliko Shamu ambaye mimi naamini kwa wale mabeki wakati wa Simba is the best center half aliyeko.
Wengine walio
Kwa hiyo task iliyoko wamtafutie a best partner wa kucheza naye.
Kuliko pea nyingine nzuri.
Hao wengine I think Che Malone muda wake wa kuwa Simba umefikia mwisho. Kwa hiyo nadhani probably the plan ni inahusisha labda kusajili two other center backs ambao mmoja atakuwa starter, mwingine atakuwa ni mtu ambaye anatokea bench.
Kwa mfano kwa sasa mimi ukiniuliza nitakwambia Simba sasa hivi wakiingia sokoni wanahitaji wachezaji kama watano zile wow signing. Kwa mfano sasa ndo hapo sasa tuna ndo sasa hapo tuna, unajua unaweza ukapata wow signing ambayo haina jina kubwa sokoni, haijacheza Mamelodi, haijacheza Orlando Pirates, sijui haijacheza wapi, ukaenda Cote d'Ivoire ukaipata wow signing.
Hasa wao signings ndio hizo sasa, kuna shida ya hatuwezi tukacompete na hawa watu wazito sokoni sasa
Kwa mfano Pacome ametoka wapi? Cote d'Ivoire, ni wow signing.
huko.
Stephane Aziz Ki, wow signing. Kwa mfano mimi msimu uliopita mtu atakwambia Simba wamefanya usajili, lakini robo tatu ya huo usajili ni average player, average kabisa. Yaani wanaingia wanakataa, wanaingia wanakataa. Kwa mfano mimi huyu kamzungumzia Jeff, kamzungumzia Kagoma, si ndio? Mimi naamini usajili bora ambao Simba wamefanya msimu uliopita, Hamza Elie Mpanzu, kwangu mimi ni wow signing, kwangu mimi.
Basi.
Lakini ukija kwa Chamou Karaboue average, Ateba average, Mukwala average, and then Jean Charles Ahoua ndo mtu ambaye ni top scorer, lakini ukienda kuwauliza watu 90 wa Simba, 80 watakwambia maoni yao ambayo
Na wewe hapo ni tofauti na kile ambacho amekifanya.
ambacho wanakifanya. Kwa ni nini ambacho kinahitajika? Simba wanahitaji wachezaji ambao watakuja kuamua game. Pale ambapo timu imeelemewa, mchezaji mmoja anaweza akaibeba timu akaenda kuwapatia matokeo muhimu kwenye game ambazo ni muhimu. Kwa hiyo sasa hivi Maybe unamhitaji mtu kama Feitoto, yani class kama ile ya Feitoto, kwamba ana experience, anaweza kuscore magoli, anaweza kuassist. Nenda kapate mshambuliaji wa maana kabisa, mtu ambaye atakuja kuscore magoli 20, 25. Kama unaweza mchukue Jonathan Sowah, tunazungumza hiyo level. Kwa sababu ukimweka Ateba hapa na Mukwala na Sowah, 90% wote mtaondoka na Sowah.
Okay, mimi nafikiri
No, so na just to finish, ambacho Simba pia wanahitaji kuimprove. Moja kati ya maeneo ambayo maanake unajua tunapozungumzia kwa mfano uongozi, tukisema kwamba uongozi una vision, uongozi una maono, we need to be specific, kwa sababu kusema tu uongozi una vision au uongozi hauna vision ni it's too generic. Kuna matatizo madogo madogo ambayo viongozi wanaweza wakajikuta wanaiathiri timu na uendeshwaji wake katika mazingira ambayo hayakutarajiwa. That is where Yanga wamewapiga bao sana Simba, kwa maana kwamba hawaruhusu hayo matatizo yawepo, kwa sababu kuna kwanza kabisa hakuna conflict miongoni mwa waongozi. Sawa? Take it from me, kuna disagreements nyingi sana miongoni mwa viongozi wa juu wa Simba ambazo zinasababisha wakati mwingine timu iathirike kuelekea mbele, kwa sababu pia when we say kwamba issues ndogo ndogo kama za bonus na vitu kama hivyo hazipaswi kumwathiri a professional player, zikiruhusiwa kumwathiri a professional player, hiyo ni weakness kwenu nyinyi viongozi. Kwa hiyo without going into details sana, viongozi wa Simba wanatakiwa wawe kitu kimoja throughout the season.